There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mimi ninahama YouTube. I'm going to leave everything and go. I will correct all my things and leave this YouTube and go elsewhere. Maana ile mambo yenye imetendeka hapo, vile mambo inaonekana. This is so bad. This is so bad. Senior Dave, remember that mimi I'm here if Bravo and Mavingumu will die. Lakini kama sivyo, nafunganya virago vyangu vyote vyote kabisa, ninapaki kila kitu, ninapangusa pangusa serve za YouTube na kila kitu, ninahama. Maana sitakaa niangalie watu wakifanyiwa hivi. People are being tortured. Watu wakitendwa mambo maovu, yani mpaka Officer Ibrahim anakula matawi, anakula nyasi kama ng'ombe. Mimi siwezi kubali. Mimi sikubali. Mimi nimekataa. There is no way mambo yatafanyika njia kama hii, halafu mimi nikae na niangalie. Mimi sikubali. By the way, sikubali. And I'm telling you the truth. Senior Dave, again, kumbuka hata kama hali ni ngumu, come to us, tell us. Tusukume, we make sure that that mission inaisha vizuri. Because let me remind you one thing. If that mission will not be completed, if that mission haitaisha by finishing Bravo and Mavingumu, let me tell you, watu huko nje wataumia, mafans watasikia vibaya, wengine tutakusanya virago vyetu na kuondoka. But let me tell you, Senior Dave, there is no day Bravo atakupa amani. Bravo will not give you peace. You will only remain in peace if Bravo dies and Mavingumu is finished. Because ukiangalia roho ya huyo jamaa na vile amejitayarisha na kile chenye anafanya, toa ameshindwa, ameshashindwa already. Mimi ninaona ameshashindwa. But if you will just slack kidogo, mumupatie chance ya kupita, watu wengi wataregret. That is the truth. Watu watasumbuka, maana huyo jamaa bado ako na mauchungu, ako na mauchungu ya kutisha. Kisha na maana hamjamfanyia vizuri, mumeenda mpaka kwa territory yake, mufuruke, mufuruke, muharibu, alafu muachie njiani. Hiyo hapana, hiyo hata mimi siwezi kubali. This mission could only be declared sealed, iishe. Mavingumu must die, Bravo must die. Kwa sababu yesterday Bravo alikuwa amesikia hasira kwa sababu wamefika kwa territory yake, wamekoroga na bado hawajampata. And I'm telling you, he was somewhere watching everything that was happening. Sasa hivi amelipa Champe and Elvis so that they make sure they sacrifice of the Ibrahim. Maana kama ulisikiliza hiyo video ya mwisho, alikuwa ameambiwa ile wakiwa kwa msitu, yule Mavingumu alimwambia kama wameweza, timu Senior Dave imeweza kuingia into our territory na wakaweza kufanya kile ambacho walikifanya, the only thing that is remaining here is to sacrifice of the Ibrahim, ni tupeane sacrifice ya damu. Hivyo ndivyo Mavingumu alimwambia, meaning that there is somebody somewhere who is going to die. And I'm thinking that they want to sacrifice of the Ibrahim. Wanaenda kumsacrifice. By the way, they are going to cut, maana ukiangalia walisema of the Charles ile siku yenye akiwa ametandikwa na bururo kwa mchanga, halafu wakasema huyu of the Ibrahim damu yake inakubalika. So yule mtu probably Ambaye watatangulia kumukata na kumunywa damu ni Officer Ibrahim. Yes, wanaenda kukata na kunywa damu ya Officer Ibrahim so that ili wajaribu kuona kama hiyo mambo ambayo inawafanyikia. Manake saa hii Team Bravo wanaona tu things just happening, mambo tu yanafanyika kwao, they don't even believe how haya mambo yanafanyika vipi, kwa sababu saa hii it's as if the team is in darkness, hawaamini what is happening. Maana kile chenye walikuwa wanatarajia is that Mavingumu ameweza kufanya uchawi wake, uganga wake amefanya vizuri, so they were waiting for the team Senior Dave to perish. Lakini kinyume cha hayo, maana I'm very sure they are also following what Senior Dave is posting. Wanaona bado ni ufanisi wa timu Senior Dave. Mpaka huyo jamaa wa poti wamemshika, na Bravo aliona vizuri jamaa wake akipiwa na yule jamaa mwingine mwenye alipigwa silabu akaanguka chini akasirai, but eventually yeye akapata njia akainuka na akapotea. Bravo aliona. So Bravo is hungry. Bravo anataka kufanya hata kama misimu haimruhusu kufanya hicho chenye anataka kufanya, but atarasimisha hata kama kafara haijakubaliwa, yeye atasema tu peana that sacrifice. Heita imekubaliwa ama haijakubaliwa, kwa sababu akili zake zinampa the moment atakuwa amepeana that sacrifice, atakuwa ako at a good position, atakuwa ako free na atakuwa amejikava. Na hii yote ni uoga inayompeleka mbio njia kama hiyo, because this man ni mwoga, this man hana nguvu, this man already ameshaona that wachawi hawawezi kumsaidia, and that is the reality. Already ashajua. Kama ulisikiliza hiyo video yenye nimetengeneza hapo mwisho, mwenyewe Bravo alikuwa na doubt mpaka anasema, hii misimu yenu kweli inasaidia? Kumaanisha nini? Already ameshaona there is no way anaenda kusurvive, so he's looking for the ways, he's trying up and down ili aweze kumake sure that amemalizana na timu Senior Dave. Na hiyo ndio kitu mimi siwezi kubali. By the way, my good people, we have been praying for a long period of time. Na hata sasa hivi tuombe hii mipango ya Bravo ya kumpeana Officer Ibrahim sacrifice ishindwe kwa jina la Yesu. Akishindwa kufanya hilo, timu Senior Dave watakuwa wamefika mahali Bravo yuko, watakuwa wamejua ameweka Officer Ibrahim wapi, watakuwa wamemuokoa. And that is what we want. Hiyo mambo yake yote itakuwa imeisha, atakuwa ametuokoa. Maana wakiweza manage kumtoa Officer Ibrahim sacrifice, hata mimi ni kufunganya virago vyangu kutoka YouTube na ninaenda. My good people, tusikubali kudhihakiwa, tusikubali kutusiwa, tusikubali kupepeswa mizigo mizito na Bravo na Mavingumu wake. Tumkemee, and I'm very sure tunaenda kumshinda. God bless you all, my good people. By the way, kuna watu hawaja subscribe hapa na wanaangalia. But anyway, Mungu atakugusa siku moja roho yako na uweze kufanya hivyo. God bless you all. Let's meet on the next video.